Yes.
Na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Yes.
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa umestahili.
Yes.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Bwana za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa na muda tungeweza kuchambua tu mstari mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye neno la Mungu katika haya makanisa. Mji wa Sardi ni moja kati ya mji ambao ulipata changamoto ya maporomoko ya ardhi, tetemeko la ardhi. Bwana Yesu tusaidie sana. Na maporomoko haya yalienda mbali sana kiasi ambacho hata mambo yao ya rohoni yaliporomoka. Anasema una jina la kuwa hai walakini umekufa. Na katika Sardi anasema wako watu wachache, wako watu wachache waliokubali kwenda nami, ambao wamekubali kutoyachafua mavazi yao. Mavazi yao ni meupe, na watakaposhinda nitawapa mavazi meupe. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo tuna watu kanisani tunamwita dada mwimbaji, kaka mwinjilisti, ana jina la kuwa hai lakini amekufa. Tuna watu katikati ya kanisa maisha yao ya dhambi ni zaidi ya watu wasio kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, haya tunayaona, haya tunayaona. Ni afadhali yule mwizi msalabani. Mwalimu amezungumza alipokuwa anasoma kile kitabu cha Luka, kama sikosei, kama sio Mathayo, cha mwisho, kwa habari ya wale watu wawili, mmoja akataa, mmoja akaenda. Bwana Yesu tusaidie sana. Injili ambayo Paulo alihubiri Efeso wakati ule ilipelekea mapinduzi makubwa ya mji wa Asia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kumaliza miaka ile miezi mitatu na nusu ya kusema katikati ya sinagogi, unaposoma hiyo sura ya 19 Matendo ya Mitume, maandiko yanasema miaka miwili Paulo alikuwa anazungumza na mtu mmoja mmoja. Miujiza mingi ilipindulika. Namna ambavyo kanisa la Efeso lilitengenezwa katika misingi imara ya kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana huku Paulo anasema, Yohana anasema kwamba najua ya kwamba hauwezi kuchukuliana watu wabaya. Anafahamu Paulo alienda alihubiri injili ya kweli Efeso. Watu wa Efeso walishika imani ya kweli kweli, lakini kuna tatizo moja ambalo Efeso ilikuwa inawasumbua. Anasema Efeso, mbali ya kuwa na mambo yote haya, mmeuacha upendo wa kwanza. Hilo ni tatizo, maana mmeuacha upendo wa kwanza. Na anasema msipo tubu naja upesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa la Yesu. Haleluya kanisa la Kristo. Nataka niseme na mtu wa mahali hapa, sikiliza nikwambie, licha ya kwamba upo kanisani, yamkini upendo wa kwanza wa Kristo Yesu umepunguka kwako. Yako mambo umeyaingiza yamekuwa ni sehemu ya kwanza katikati ya maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu anakuja upesi. Shika sana ulicho nacho. Tena yeye aliyekuwa na sikio ayasikie mambo ambayo Roho anazungumza na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kazi ya kutengeneza maisha yetu, maana upendo wa kwanza kwetu umepungua kama kanisa la Efeso. Mbali na kushika imani vizuri, mbali na kuto kuchukuliana na Wanikolai, lakini upendo wao wa kwanza umepotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, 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 haleluya.
Nitampa matunda ya mti wa uzima. Tumesoma habari ya mbingu mpya na nchi mpya asubuhi. Wakati wa bustani ya Eden kulikuwa kuna mbingu, kulikuwa na matunda ya uzima, sio hivyo? Lakini atakayeweza kushinda katika kizazi hichi cha kwetu atakula matunda ya mti wa uzima. Watakaoweza kuingia katikati ya mbingu mpya na nchi mpya ni wale ambao wamerekebisha mambo yao ya kwanza, ni wale ambao Mungu amempa nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yao. Wako watu hapa wanajipenda wao kuliko kumpenda Mungu. Wako tayari au hawako tayari kufa kwa ajili ya Yesu, hawako tayari kufa kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa la Yesu. Haleluya kanisa la Yesu. Upendo wa kwanza umepotea, na ndio maana tunaona utengano mkubwa katikati ya kanisa la leo ulimwenguni. Kila mtu anajua la kwake. Hata mikutano ya injili usipomwalika mtu anakuja wanaweka kesi kwamba ameweka mkutano wa injili hawajanialika. Huo ni ujinga. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Pendo la kwanza ni pendo la Kristo. Pendo la kwanza ni kuyatoa maisha yako kwa ajili ya Kristo Yesu. Haikuishia kuongozwa sala ya toba, lakini haishia hapo hapo. Ni lazima pendo la Kristo litawale ndani yako.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Amen. Kuna kitu cha ajabu nilipokuwa napitia usiku, Mungu akawa naomba nisome japo tutafika. Ni Ufunuo hii sura ya 3, ule mstari ninaupenda. Sijajua kama umewahi kuuona. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema nakupa ushauri. Nakupa ushauri. Mstari wa 18, 3:18. Ununue kwangu dhahabu. Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Na yes. Upate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari ulinipeleka mbali sana. Tunajua wanasema dhahabu ikipita katikati ya moto inaendelea kung'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa anasema ninakupa ushauri, ununue dhahabu safi ya kwangu. Nikafikiria nikasema kumbe ni jambo la kawaida wakati mwingine watakatifu kupitia magumu. Maana tumenunua dhahabu safi ya Yesu. Tukipita kwenye moto Mungu yupo katikati yetu. Na maana akasema utavaa mavazi meupe. Maana dhahabu, tununua dhahabu safi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo dhahabu safi ni wewe kumpenda Mungu kwa namna ya kipekee sana. Na ndio maana mitume walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya imani ya Yesu. Ijumaa tukasema hakuna kitu kikubwa kama imani. Watu wanaweza wakagoma kwenye mambo ya siasa, lakini sio imani ya Yesu. Na ndio maana Yohana ilikuwa ni jambo la kawaida kuwa katikati ya kisiwa cha Patmo. Maana Yohana alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi pendwa wa Yesu Kristo. Mahali pengine Yesu alipokuwa anaenda anamchukua Yohana, Petro na Yakobo, anaenda nao, wengine anawaacha. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na mtu anayemjua Mungu vizuri. Ilikuwa ni kwa lugha ya picha, sio kitabu cha kukikimbia wala cha kukiogopa. Kina hatima ya maisha ya Mkristo, kinafunua nyakati tulizo nazo, kinasema yote kwa habari ya maisha yetu. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Upendo wa kwanza, pendo la agape lirudi katikati ya kanisa la Yesu. Umoja wa kanisa urudi katikati ya kanisa la Yesu. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Yohana 17, Yesu anasema anatuombea umoja kama wao walivyokuwa wamoja. Kwenye upendo kuna umoja wa kweli, upendo ambao litafanya Yesu afanye makao ndani ya moyo wako. Ni mangapi umeyatoa? Ni mangapi umeyaacha kwa ajili ya maisha yako? Na ndio maana akasema yako kwa namna gani? Kwanza ukishajitathmini, jua Efeso inakuhusu. Usipotubu, Yesu anakuja upesi. Anasema naja upesi, naja upesi. Yeye atakayekubali mafundisho haya, yeye atakayekubali siku ya leo mahali hapa, atakayekubali. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kanisa la Efeso, mzizi wake wa imani tunaujua. Ni sehemu ambapo hata wale watu saba wa Skewa wa yule kuhani walifanya mambo, lakini Paulo alipokuwa ametia kambi mahali pale, ule mji ulitikisika. Maandiko yanasema alifanya ishara hata kwa nguo zake na leso. Ni kwa namna gani ambavyo Analifahamu hili kanisa, Yesu analijua hili kanisa, jinsi ambavyo liliweza kusimama, lakini alikuwa na neno juu yao. Sio kwamba upendo ulikuwa hawaujui, hapana. Upendo wa kwanza walikuwa wanaujua, lakini kwa sababu ya dunia waliuacha upendo wa kwanza. Ninaliita kanisa la Yesu, lazima turudi kwenye pendo la Kristo likitawala ndani yetu, ile mbingu mpya na nchi mpya ni sehemu ya maisha yetu. Haleluya, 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 haleluya. Kanisa sio jengo. Mwingine anashangaa tunaabudu wapi? Hapa tunamwabudu Mungu aliye hai. Kanisa la kweli linapimwa kwa uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, madhihirisho ya Mungu. Hilo ndio kanisa la Yesu. Nikasema kanisa ni kusanyiko takatifu la watu walioitwa, waliotubu dhambi zao. Kama uko mahali hapo unajiita kanisa, lakini pia unatenda dhambi, wewe sio kanisa la Yesu. Wewe sio kanisa la Yesu. Wewe ni dini kama dini zingine. Una kazi ya kubadilisha maisha yako. Wakristo kabla hawajaitwa Wakristo, maandiko yanasema ile sura ya 9 ya Matendo ya Mitume, waliitwa watu wa njia ile, walikuwa na majina ya kipekee, maana walikubali kuwa tofauti. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu anasema na wewe. Roho Mtakatifu anapeleleza na wewe. Tupo kwenye nyakati za mwisho, tupo kwenye nyakati za mwisho. Kama kanisa, ujumbe unatuhusu. Ujumbe ni ya mtu mwenye sikio. Usimwangalie jirani yako, tunakujua jinsi ulivyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine sio lazima uambiwe dada, haitakiwi kuwa hivi. Maana umeokoka, una kazi ya kubadilisha maisha yako. Pendo la Kristo likitawala, utafanya kazi ya Mungu vizuri. Pendo la Kristo likitawala, hautasukumwa kufanya kazi ya Mungu. Imani ya Wanikolai hawakuweza kabisa, lakini tatizo lao ni upendo wa kwanza, nayo walitaka wabadilishe. Na sio tu hayo, aliyesikia na makanisa yote wapeleka ujumbe wote. Na ndio maana niko mbele zako ninakwambia, rudi kwenye pendo la Yesu. Yesu alikupenda akayatoa maisha yake, na una sababu ya kununua dhahabu, au una sababu ya kununua dhahabu safi itakayopita katikati ya moto, lakini itaweza kushinda. Mitume wote walipita, wengine walichinjwa kwa namna mbalimbali, lakini kwa sababu ya imani. Kumbuka nikwambia kwamba imani ya kweli inaathiri maisha ya mtu. Yaani ukiokoka, personality ya mtu ina change. Ukiokoka, pendo la Kristo likiwa ndani yako, ile personality ya kwako ina change, maana ni kitu kikubwa. Haleluya, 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 haleluya. Nisomee kanisa la pili, nisomee kanisa la pili kwa haraka sana.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna
Yes. Sikiliza kwa makini, soma, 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 soma.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Ndio.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Yes. Yes.
Najua na matukano ya hao wasemayo ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Amen. Ndio.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Yes.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Yes.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Oh, hallelujah. Yes.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yes. Hallelujah.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Smirna maana yake ni mambo machungu, ni mji ambao ulikuwa ni mchungu. Sasa hapa Yesu amejifunua pia kwa namna tofauti. Amesema yeye aliyekuwa mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mambo ambayo anazungumza pia kwamba anajua dhiki wanayopitia watu wa Smirna. Lakini sio tu hivyo, huyu shetani kuna baadhi yenu, yaani katikati yao atawatupa katikati ya magereza. Lakini hata ishia hapo, kuna watu ambao atawatupa katikati, atawapitisha kwenye dhiki kuu, atawapitisha kwenye dhiki siku 10, sio dhiki kuu. Bwana Yesu sana, dhiki kuu, ile dhiki ambayo Paulo anazungumza kwenye Wakorintho kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanyika kuwa upya kila Kwa hiyo hatulegei, kwa hiyo hatulegei kwa sababu utu wetu wa nje ni tofauti na utu wetu wa ndani. Kwa hiyo Yesu amejifunua kwenye kanisa la Smirna, anajua matatizo alionayo, anajua changamoto alionayo, mambo machungu sawa na mji wao waliokuwa wanayapitia. Anasema baadhi yenu watatupwa kwenye gereza, lakini baadhi yenu tena watapita kwenye dhiki siku 10. Sikiliza, Yesu anazungumza mstari wa kipekee sana, anasema usiogope. Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki kuu na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Sikiliza, watakaoshinda kwenye majaribu, watakaoshinda kwenye shida, watakaoshinda katikati ya wokovu huu watapata taji ya uzima. Ijumaa nilizungumza nikasema imani yetu ni ya kushindana. Kuna wakati unapita kwenye mateso, lakini iko taji ya uzima. Kwa hiyo yeye atakayeungana kanisa la Smirna ni moja kati ya makanisa ambayo yalitiwa moyo vizuri, hayakusemewa ubaya wao, lakini Mungu aliwatia moyo akionyesha kwamba watakaposhinda ile taji ya uzima itakuwa katikati ya maisha yao. Ni wangapi kosa chakula tu wanaacha ibada? Wangapi? Ni wangapi? Watu wanaogopa na matatizo kuliko Yesu moyoni. Miaka 3.5 ya pili tunakula karamu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wale ambao wataungana na Smirna, walioweza kushinda kwa ajili ya maisha yao, wakapita kwenye magereza wakatoka salama, wana taji ya uzima. Ni taji yako mtumishi wa Mungu. Kama unaona kuna sehemu haijakaa vizuri, kama kunaona kuna sehemu unapitia makubwa, leo Yesu yuko mahali hapa. Tumesema tutanunua dhahabu safi, dhahabu ya Yesu ambayo ni lazima tuipite, ni lazima tuipitie, lazima tutengeneze na Yesu, lazima tumuone tena Yesu katikati ya maisha yetu. Yale ambayo yanatusumbua yasitupe shida, yasitupe shida. Ile neema ya Kristo Yesu ikatawale katikati yetu. Haleluya, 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 haleluya. Nisomee 12, twende kwa haraka na kwenda wakati tumesema vizuri.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika:
Kanisa lililoko Pergamo lile pale liko nje, wakati kwenye bahari ya Mediterania, ni kisiwa cha juu kaskazini mashariki mwa Asia ndogo ya.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
Sikiliza, umeona sura ya Mungu hapo? Amejidhihirisha kwa upanga mkali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona kila eneo kuna sura Mungu anajidhihirisha. Ndio maana nikasema sijajua sura ya leo Mungu yupo katika hali gani. Ni jambo lako kulisikiliza haya mambo, maana mambo yanatisha.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Yes. Ndio. Yes.
Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Yes. Ndio. Yes, ma'am. Yes. Mm. Yes.
Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Yes. Mm. Yes.
Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea.
Mama. Yes. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni kanisa la tatu lililokuwa na tatizo la kushika imani potofu. Walikubaliana na Wanikolai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amejifunua kwa sura ya upanga. Lakini katikati ya hilo kanisa alikuwepo askofu wao aliyekuwa anaitwa Antipa. Maandiko yanasema Antipa alikuwa ni shahidi mwaminifu ambaye yeye alikubali kupigwa, alikubali kuteswa kwa sababu ya ile imani. Lakini katikati ya watu wa Pergamo, baadhi yao Kwamba hao watu ni kanisa la Pergamo, lakini pia ukikuta kwenye imani za Wanikolai na wakuta, ili ni tatizo la kanisa la leo, sio Pergamo tena. Leo tuna watu wako hapa, lakini vichupa vya mafuta wanavyo. Bwana Yesu tusaidie sana. Tupo kwenye kipindi ambacho wimbi la imani potofu ni kubwa, ni kuonesha bado hasira ya Mungu ni ya upanga. Tunapojikita kwenye imani potofu, tunatoka nje ya msingi wa kanisa. Nikasema msingi wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Yesu alipoondoka, Yesu alipopaa, aliwacha wale watu watatu kuwa ni nguzo ya kanisa. Unapomzungumzia Yohana, unapomzungumzia Petro, unapomzungumzia Yakobo, wao ndio nguzo. Maana ya kwamba wengine wote hatuwezi tukajenga misingi yetu mingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwenye huu mji wa Pergamo kulikuwa kuna imani inaitwa Gnosticism. Gnosticism kwa Kiswahili ni Onistic. Onistic. Wao walikuwa wanaamini kwa habari ya mwili tu, kwamba maovu ni ya mwili tu, lakini roho ni njema, kwamba waendelee kufanya maovu kwa habari ya mwili wao, lakini roho ni njema. Na ndio maana leo tuna Wakristo wanasema Mungu anaangalia roho tu, aangalii mwili. Ni mara ngapi umeishi maisha mabaya ya kutokumpendeza Mungu? Ni kwa sababu mwili wako haujautoa kuwa dhabihu iliyo hai, haujautoa kuwa dhabihu iliyo safi, na ndio maana imani yako inayumba. Unashindwa kusimama kwenye imani ya kweli kwa sababu haumjui aliyekuita. Kwenye hili kanisa la Pergamo alikuweko mtumishi wa Mungu Antipa, alivumilia yote, alishinda imani, aliweza kufa kwa sababu ya mateso ya Kristo Yesu. Haijalishi wakati wa Kaisari wa Rumi Domitiani alikuwa analitesa kanisa kwa namna gani, lakini Antipa alikataa imani ya Wanikolai, alikataa kujitengeneza na imani, alikataa kuunganisha imani. Leo tunaunganisha imani. Macho ya kanisa nikasema ni neno. Neno linaangalia tupo wakati gani, ni unabii wa namna gani, imani zimeunganishwa. Yaani tanisamee viongozi wa siasa, niko nazungumza mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko nazungumza mambo ya kiroho. Kama kuna kiongozi wa siasa nipo kanisani, kazi yangu ni kuzungumza mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho na yatazama kiroho, mambo ya kimwili yatazame kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio sehemu pekee ambayo watu tunachanganya imani sana na kuona ni vitu vya kawaida, na kuona ni vitu vya kawaida. Lazima tuwe na macho ya kutazama. Imani hatuchanganyi. Tunafanya mambo mengine kushirikiana, misiba na vitu vingine, lakini imani hatuchanganyi. Imani inaathiri maisha ya mtu, roho ya mtu, utu wa nje na wa ndani unaathirika. Mafundisho ya Wanikolai yanataka limeze kanisa la leo. Mafundisho ya Wanikolai watu hawaelewi. MTAG, Mpentekosti, hatuchangamani kwenye imani. Najua unanielewa. Kuna mambo hatupasi kushiriki, maana sio imani ya Yesu. Imani yetu inamwangalia Kristo kwenye msingi wake. Nini tumejengewa navyo? Nini kinatuzuia? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Tuna kitu tunakiita Inter-Religious Peace Council of Tanzania. Inter-Religious Peace Council of Tanzania. Kwa Wanyakyusa wenzangu, baraza la kulinda amani viongozi wa dini wote Tanzania. Mmenielewa Wanyakyusa wenzangu? Waingereza, Inter-Religious Council for Peace of Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii kiongozi wake mkubwa ulimwenguni ni Papa. Kiongozi wake mkubwa ulimwenguni ni Papa. Na Papa hii Biblia anaikataa. Amesha imodify kwa namna nyingi. Hii Biblia wanasema imezeeka. Ni Biblia ya watu wa Agano la Kale. Watu wa kizazi kipya Hitaji Biblia hii. Mtumishi wa Mungu, kizazi kipya ni wakati wa mbingu mpya na nchi mpya. Hichi kizazi sio kipya. Unaelewa vizuri? Hakuna kizazi kipya. Kizazi kipya ni kile ambacho kitakuwa wakati wa mbingu mpya na nchi mpya, maana mambo yote yatakuwa yameshapita. Hichi sio kizazi kipya. Kwa hiyo hii Biblia tunaitumia, haijachoka. Halisi. Yaani likinyakuliwa kanisa kwa sekunde moja, kwa dakika moja, huyu mpinga Kristo ambaye ndo Kaisari wa mwisho wa dola ya Rumi atakayefufuka na kiongozi wa mwisho mwanadamu kuongoza dunia atakuwa ni mpinga Kristo. Tayari kuna vitu tumeanza kuaminishwa, kuna vitu vimeanza kufanya kazi. Kanisa lazima turudi kwenye maandiko matakatifu. Tunaposema sisi sio ulimwengu huu, haimaanishi tutoke, inamaanisha sisi ni watu wa vitu vingine vya kiroho. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Mifumo na mitindo ya duniani sio ya kanisani, ni mitindo ya Wanikolai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upanga wa Mungu, upanga mkali uliwakia kanisa la Pergamo, na akasema usipotubu, sema yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa. Tena anasema yeye ashindaye. Maana kwenye imani tunapokuwa tunapambania, wengine wanaingiza visivyokuwa vya imani, tuna kazi ya kushinda. Sio ni jambo ambalo ni dogo, ni jambo la kupambana, ni jambo la kulikataa. Kuna wakati lazima ukubali kutengwa, maana wewe ni wa Kristo Yesu. Maadamu unasimamia Biblia, kubali kutengwa. Kutengwa sio kitu. Ukitengwa na wanadamu hawasaidii chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaitazama mbingu ya Kristo Yesu, kule Kristo aliko. Tuna haja ya kushinda, maana imani potofu ni nyingi, mambo mengi maovu yanaendelea siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, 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 haleluya. Kanisa la nne la Tiatira.
Tira. Wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja.
Yes.
Naye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu.
Ndio pona.
Nami nitampa ile nyota ya asubuhi.
Yes.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kanisa la Tiatira liliyachukua mafundisho ya Yezebeli, yule mwanamke kahaba Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua habari zake tunazifahamu. Naposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16, Wafalme wa Pili sura ya 9, 20, 30. Sasa hawa watu wa Tiatira wao waliungana, walichukua mafundisho ya Yezebeli yule mwanamke kahaba, na katikati yao walikuwepo watu ambao ni wazinzi. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Maanake ile imani iliingia katikati yao, na Mungu anasema mimi ni mwenye upendo, ninawaambia hawa watu wasipotubu. Hii inamaanisha nini? Mtumishi wa Mungu, nafasi ya kutubu ni sasa. Wakati wa kutengeneza maisha yako ni sasa. Tunakuona ni mwimba kwaya mzuri, tunakuita majina mazuri na uliokoka, tunakuita kaka uliokoka, lakini maisha yako ya moyoni unayajua. Yezebeli ameufunga moyo wako, macho yako yamefungwa kama watu wa Tiatira. Kwa kuwa macho yao yalifungwa, maandiko yanasema naye Bwana aliwajilia kwa macho ya mwali wa moto, ili waweze kuona ukali wa Mungu jinsi ulivyo. Nakwambia Yohana, haya maono yalikuwa ni maono ya kutisha. Mungu alimuonyesha kwa namna ya picha, alimtoa katika taswira ya kawaida tulionayo, lakini alimtaka mtu mmoja atubu. Nafasi ya kutubu kanisa leo tunayo. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Nami nimempa muda ili atubu. Muda wa Mungu ni huu hapa. Kabla watakatifu hatujanyakuliwa kwenda kwa Mungu, Mungu amekupa muda. Muda ni nini? Ndo hapa unavuta pumzi yako, unasikiliza maneno haya. Ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Maana maandiko yanasema wakati uliokubalika ni sasa. Wakati niliokulisikia nalitengeneza. Wakati wa kutengeneza na Mungu, mtumishi wa Mungu, ni huu hapa. Umezoea maneno mengine, sio neno la Mungu. Neno la Mungu halizoeleki. Neno la Mungu ni Mungu anasema na maisha yako. Ni Mungu anachunguza maisha yako. Siyajui maisha yako yalivyo. Bwana yuko mahali hapa anazungumza na wewe. Amekupa muda. Amekupa muda utubu. Usipotubu leo, unategemea nini katikati ya maisha yako? Amezungumza pale mwishoni, amesema itawapata dhiki kubwa. Ni dhiki itakayotokea baada ya watakatifu wa Kristo kuweza kunyakuliwa. Tofauti na ile dhiki ya siku 10 ambayo tuliona kwenye kanisa la Smyrna. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni dhiki kubwa. Ile ilikuwa ni dhiki ya kawaida, ya mateso ya kawaida. Dhiki kubwa itakupata. Hawapo tena na wahubiri tena. Nini nifanye? Mpinga Kristo anakulazimisha chapa. Maana chapa ya mpinga Kristo ni ya kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilikuwa natamani sana kuhusu swala la chanjo, ni muhimu tukalizungumza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamechanganya mafaili. Jamani, chapa ya 666 ni namba halali ambayo ninachapwa, ninajua hii ni namba halali kulingana na maandiko, Ufunuo sura ya 13. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapigwa chapa, unajua kabisa hii ni chapa, na wale ambao sasa waliokuwa wameacha watakuwa wanaikataa, maana umejua ni wakati wa mpinga Kristo. Ni mfumo wa nambari. Bwana Yesu atusaidie sana. Chanjo inaingia kwenye damu. Yaani nina kazi ya kuvitofautisha hivi vitu kulingana na maandiko matakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu hakuna, hata kama tukapita kwenye magumu makubwa kiasi gani, litabaki na ushuhuda wake, litazungumza yale yaliyozungumzwa na yatatimia. Sifa ya unabii ni utimizo. Kwa hiyo 666 wale ambao tutawaacha, ndipo ile subira ambayo inasemwa, maana unapokea hautaki, unachinjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona mambo mengine yanaendelea, jua ni majaribio ya mpinga Kristo, bado hajafunuliwa. Dola ya Rumi imeshafunguka. Na ndio maana juzi juzi kwa kuna tamasha la nyoka katikati ya mji wa Rumi. Tamasha la nyoka. Gazeti langu linasema ibada ya kishetani ya tikisa katika tamasha la nyoka ni sehemu ya utukufu wa miungu ya Rumi. Dola ya Rumi imeshafufuka. Bwana Yesu tusaidie sana. Maandalizi ya huyu Kaisari ni makubwa. Ukisema utoke, unaambiwa kabisa, na inajulikana watakatifu hawapo, inajulikana kanisa halipo. Unapokea hautaki, unachinjwa. Maana mpinga Kristo baada ya kutengeneza sanamu yake atataka watu wote wamwabudu yeye. Zile ibada za miungu ya Rumi inayofanyika atazirudisha tena. Hawa makaisari, sikiliza, moja kati ya kitu ambacho hata Yohana alikuwa anateswa, na wakati ule ulikuwa Kaisari wa mwisho alikuwa anaitwa Domitian. Yule Domitian pia alitaka kuabudiwa, na ni kanuni, vita vingi vya kiroho tunaona kwa watakatifu wa Mungu ni zile imani kutaka watu waabudu vitu wasivyovijua. Hata wakati wa Babeli ilitokea wakati huo. Tuna kazi ya kujifunza unabii, tuna kazi ya kurudi kwenye maandiko matakatifu. Wimbi la imani potofu limetuharibia kanisa la leo. Hofu yako kwa habari ya chanjo, kuwa na hofu kwa habari ya maisha matakatifu. Yaani usiogope chanjo. Bwana tusaidie sana. Ninaongea haya nina kwa uhakika na Roho Mtakatifu pamoja na mimi. Chanjo, ogopa dhambi.
Chanjo isikutishe, shida ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kifo tu kipo, kwa sababu korona zinatupeleka kwenye kifo, na nani ambaye hatakufa? Sasa kwa nini uogope hivyo? Usiogope dhambi, ishi maisha matakatifu. Mwezi wa 4 ilizinduliwa shahada ya uchawi nchini Kenya. Mimi nasoma shahada ya misitu. Saizi watu wanapata cheti kwa kusoma uchawi. Zambia viko vyuo ambavyo vinafundisha uchawi. Kenya hilo swala lipo. Cheti unaendelea na maisha. Tunapoambia tupo kwenye kipindi cha giza, lazima tufunguke macho tuyaone haya mambo. Ninashangaa tuone haya mambo, hatufuatilii dunia inavyoenda. Mtumishi wa Mungu utaachwa. Ni afadhali ukiyasikia haya maneno ya unabii ukawa salama kwa habari ya Mungu wako. Dunia imebadilika. Unapozungumzia ushoga ni swala ambalo lipo. Mimi mwenyewe nimewahi tongozwa. Anafahamu Isaac. Isaac nakumbuka. Isaac anakumbuka. Mimi mwenyewe baba nimewahi tongozwa, kaka mimi nakupenda. Yaani niko tayari. Nakwambia ukweli. Mimi mwenyewe nimewahi tongozwa. Nikaambia kaka nakupenda. Kabisa, nilimuonesha message. Ni kitu ambacho ninapozungumza maasi yameongezeka. Ni vitu ambavyo vipo. Tusipoyaona hayo tukaja kwenye maandiko tutafungwa macho, tutaachwa. Mungu ametupa muda kama Tiatira. Muda wako ni wa kutubu. Yule baba alinisumbua. Alinisumbua. Wanawake na Yesu mnasumbuliwa. Yule baba alinisumbua. Na nazungumza kitu ambacho ni cha kweli. Yaani sio tu nahubiri kitu ambacho kimenitokea. Shoga alikuja kunitongoza mimi ni baba, akanitamanisha pesa atanipatia. Niliwashirikisha marafiki zangu wachache. Nikawaambia kabisa. Na waliona mambo yaliokuwa yanaendelea Morogoro. Alikuja dukani kwangu. Alikuja dukani kwangu. Akamkuta mtu anayeniuzia duka. Na mimi nilikuwa niko mahali pale. Ninatoka ninaongozana naye. Kuna sehemu nilikuwa naenda kupeleka mchele. Ananifuata, ananiuliza nafanya shughuli gani, namuelekeza, anajitambulisha mimi ni mwalimu wa shule X hapa Morogoro. Mtambulisha vizuri, akasema naomba namba yako ya simu. Hakuzungumza na mimi physical. Sisi wamefanya dhambi kubwa kiasi gani? Mungu anasafisha. Tukasema Ijumaa usiku kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu ni tendo endelevu, ni kiwango kisichokoma. Ili mimi niweze kushinda nahitaji nguvu. Shida umeufunga moyo wako. Isaya anasema uwapa nguvu wazimiao. Wao wasio, yani Mungu anatupa. Kama anatupa, mimi nifanye nini? Ni kupokea nguvu. Na ndio maana hili gazeti lilikuwa la mwezi wa kwanza Nyakati, sawa? Nazungumzia si ushoga. Hii hata BBC Papa alihojiwa, walimhoji. Anasema kauli hii ya Papa ituelekeze kuzisoma alama za nyakati. Ni ishara ya kutimizwa kwa unabii wa siku za mwisho. Anataka iundwe sheria maalum ya kulinda mashoga. Hata wewe unanitazama kwenye YouTube channel, hichi kitu BBC unakiona na kipo. Ni kitu ambacho kipo, ukikisearch unakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunayoyasema ni kuchangamka. Naomba usichoke. Naomba usichoke. Unajua neno sasa tujifunze. Sio, unanielewa? Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20, Paulo alihubiri miaka mitatu. Yaani miaka mitatu alihubiri kanisani. Na inasema Biblia inazungumza kwamba ilikuwa ni orofani. Kijana mmoja anaitwa Eutiko. Paulo anahubiri, mtu anadondoka usingizini anakufa, anamwambia mwacheni, tunamuombea na gombo la chuo linaendelea.